Tamko la pongezi na shukrani kwa Mheshimiwa Rais tarehe 11 mwezi wa 11 2022. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nipende kutoa shukrani zetu kwako kwa kupokea na kukubali mwaliko huu kwa kuwa pamoja nasi katika safari ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kusimamia ilani ya CCM. Kwa uamuzi wako huu tunasema asante sana. Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka mmoja na miezi 8 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hakika sisi kama vijana wa CCM hatuna budi kutoa pongezi na shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa ujumla kwa mambo mema makubwa na mazuri anayofanya kwa kipindi cha uongozi ndani ya mwaka mmoja na miezi 8. Ninaamini kila mmoja wetu ataungana na sisi katika hili bila shaka. Kwa mwaka mmoja na miezi 8 ni ya kuthubutu na kutekeleza yale walioyaahidi kwa wananchi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais amejenga kwetu sisi wa Tanzania hari na amerudisha falsafa ya kuenzi misingi ya kuanzishwa taifa letu, kama vile watu kuwa huru, watu kufanya kazi zao, watu kuwa na amani na kupata maendeleo. Haya ndiyo mambo ambayo yalisababishwa kupigania uhuru. Kwa haya yote yamefanywa na yanaendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Lakini sio hivyo tu, hata hayati Mwalimu Nyerere tangu mwanzo wa harakati zake za kulijenga taifa la Tanzania alikuwa na kauli mbiu isemayo uhuru ni kazi. Na kama Mwalimu alivyozoea kufafanua kauli mbiu hiyo, uhuru na kazi, inawezekana pia kama kazi ni uhuru, bila kazi mwanachama hawezi kuwa huru. Halikadhalika kufanya kazi sio tu kwamba ni dalili ya mtu huru, bali kufanya kazi kunaleta uhuru. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akatuletea kauli mbiu ya kazi iendelee. Hakika hongera sana rais wetu, umetendea haki kauli mbiu yako, kazi iendelee, kwa mwaka mmoja na miezi 8 kwa vitendo. Mgeni rasmi, kutokana na mambo makubwa yaliyotekelezwa na yanayoendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya 6 na hata kutupelekea sisi vijana wa CCM wilaya ya Bukoba mjini kumpongeza rais, ni pamoja na jambo zuri la utu na la kumuona kijana wa UVCCM ndugu Majaliwa Jackson Samuel na kuagiza aajiriwe kwenye kikosi cha uokoaji na zimamoto kutokana na kitendo cha kishujaa na cha kizalendo alichokifanya kwenye tukio la ajali ya ndege ya Precision Air iliyodondoka katika ziwa Victoria tarehe 6 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 2 asubuhi. Mheshimiwa Rais, tunasema hongera sana na asante. Mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa CCM ndio dira ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kinaendelea kushika dola. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa aendelee kuwaamini vijana walioandaliwa na umoja wetu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwani wamefunzwa uzalendo na kujitoa kwa ajili ya taifa lao. Na tunakuhakikishia Mheshimiwa Rais, Umoja wa Vijana wa wilaya ya Bukoba mjini bado unayo hazina kubwa sana ya vijana watiifu na wazalendo kwa ajili ya taifa lao. Aidha, kijana huyo Majaliwa Jackson ni moja ya vijana wa UVCCM waliofunzwa uzalendo, utii, uadilifu kutoka kwenye Umoja wa Vijana wa CCM Bukoba mjini. Amekomaa na huko alikopelekwa tuna hakika atakwenda kulitumikia taifa letu kwa uzalendo wa kweli. Kauli mbiu yetu vijana ni kulinda na kujenga ujamaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Imeandaliwa na kamati ya utekelezaji ya UVCCM ya wilaya na kusomwa kwenu na James Michael Nyamanza, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini.